Mambo vipi? Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo. Najishughulisha na kudesign nguo za aina mbalimbali, hivyo napenda kukukaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono ya aina mbalimbali inayotrendi hapa duniani. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, basi naomba ubonyeze maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kwa sababu kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka, inayotrendi na inayopendwa duniani. Siku ya leo tutaweza kudiscuss swala zima la mishono ya ofisini. Natumaini kwamba watu wa ofisini tuko wengi ambao tunaenda ofisini lakini hatujui kupangilia rangi zetu, lakini pia hatujui kupangilia mitoko ambayo tunatoka tukiwa kazini. Hivyo napenda kukukaribisha kwenye chaneli yetu pendwa tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ya ofisini, lakini pia utaweza kujifunza au kugundua namna gani ya kuweza kuangalia au kujifunza kuangalia mishono mizuri ambayo unaweza kuvaa ukiwa ofisini. Kwa hiyo siku ya leo nimeweza kuandaa aina hiyo ya mishono. Pia nahitaji comment, like na share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujua kujifunza namna gani ya kuweza kustyling mishono ya ofisini. Twende katika vazi letu la kwanza. Vazi letu la kwanza lina take na black, white kwa mbali, maua yake yalivyoweza kushine hapo. Muonekano wake wa juu kutoka juu mpaka chini unaonekana ni mzuri sana, ni short dress na ni nzuri sana. Twende katika vazi hilo hapo ambalo limebeba na kala ya white, lakini kuna green, imeweza kushine katika green, maua yake yameweza kupangiliwa vizuri sana na muonekano wa hiyo nguo imeweza kuvutia sana. Haya mpendwa wangu, leo tunabeba mambo ya white white. White ndio kama hivyo ilivyobeba, muonekano wa hiyo nguo inaonekana ni nzuri sana. Hilo ni gauni, lakini ni gauni moja pendwa sana, lakini maua yake yameweza kuvutia sana. Haya, twende kwenye red color, lakini ina maua ya white, pochi ya white. Angalia mikono yake imeweza kuwekewa white, ni nzuri na imeweza kuvutia sana. Lakini watu unaweza ukavaa muonekano wa rangi yoyote ile ambao utakuwa umeichagua, lakini angalia na muonekano ambao utaweza kukuvutia zaidi. Unaweza usitupie white kote, lakini ukawa umetupia tu muonekano wa kawaida sana na ukawa umependeza sana. Kama mfano unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo hapo. Tunaona kabisa pink imeweza kubeba muonekano huo, white color imeonekana kunadhifu sana. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa nguo zako za ofisini, haijalishi kwamba umevaa nguo ya short dress ama long dress au skirt na blouse, lakini muonekano wako unatakiwa kuwa nadhifu sana. Utakapokuwa unatoka unaonekana kabisa huyu mtu anaenda ofisini. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa nguo, angalia na nguo ambazo unachagua kuziangalia kuzivaa. Sio unavaa tu. Kuna wengine ambao wanavaa wanaenda ofisini, jamani, hapa na madera. Jamani, madera sio nguo ya kwenda ofisini. Ofisini unatakiwa kwenda ukiwa smart. Umeenda katika mkutano wowote, unatakiwa kwenda ukiwa very smart. Una muonekano mzuri sana. Sio unaenda ofisini lakini unavaa nguo za ajabu. Mfano tukichukulia mfano wa dera. Dera lina sehemu zake husika za kuweza kuvaa. Maybe katika kibao kata unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo ya kijora. Lakini kama unaenda katika sehemu za ofisi, mikutano na event mbalimbali, unatakiwa kuchagua nguo sahihi za kuweza kuvaa. Hizi ni nguo za wedding, nimeweza kuzipangilia hapa. Na nguo hizi unavaa katika event mbalimbali ikiwemo birthday, bridal shower na wedding yoyote ile unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo. Muonekano huo wa nguo unaweza kuvaa katika ofisi, unaweza kuvaa katika mkutano na events mbalimbali ambazo zinahusu aina hizo za nguo unaweza ukavaa. Lakini pia siku ya leo nimeweka pia mishono ya vitenge, sababu bado tuko katika msimu mzima wa vitenge. Vitenge fashion ipo hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka mishono mbalimbali, lakini hususan imebeba sana vazi zima la vitenge. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza pia kuweza kupangilia rangi za nguo, lakini vilemba tutakuwa tunajifunza hapa. Utakapokuwa unafuatilia TZ Fashion utakuwa haupitwi, lakini pia utakuwa unajifunza, hauwezi kuondoka bure.
Bali utakuwa unajifunza namna mbalimbali za kuweza kustyling mwili wako, jinsi ya kuweza kupangilia, kwa sababu kuna mavazi mengi sana. Kacha ndio kama hiyo tunayoiona hapo, mkanda, na muonekano wa hiyo dress ni nzuri na unaonekana kabisa umebeba vazi zima la Kiafrika. Kwa hiyo jamani, TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kukufundisha kujua namna gani ya kustyling mwili wako, lakini pia mambo ya fashion mbalimbali, mishono ya kisasa tunakuwekea hapa. Haya mpendwa wangu, niambie katika vazi hilo hapo unalipa maksi ngapi? Hilo ndo vazi jipya ambalo limeweza kutokea katika wiki hii. Kwa hiyo tutakuwa na mavazi ya aina mbalimbali, na ndio maana nikaweka tofauti tofauti ya mavazi kama hayo, lakini yana trend sana. Tukiangalia hapo katika hiyo kapo imeweza kupendeza sana. Vile vile pia kuna mishono ya rangi ya gold kama hivyo ambavyo tunaona brown imeweza kushamiri sana katika muonekano hiyo wa hiyo dress hapo. Lesi imetulia, kitambaa au kitenge chake kimeweza kuonekana kina material ya kawaida sana. Twende katika event sasa. Hilo vazi linapendeza sana katika events mbalimbali. Katika harusi unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo na ukawa umependeza sana. Muonekano wa hii dress nimeipenda sana. Na muonekano huo tutauona kwa mbele yake, lakini pia kuna nyuma yake ilivyoweza kushamiri. Tunaona hapo gauni limemwaga, gauni ni nzuri sana na limeweza kupendeza sana. Haya, mambo ya short dress ni hizo hapo. Muonekano wake kilemba, muonekano wa hiyo nguo umetulia sana. Twende katika hiyo dress hapo ni simple, mtu yote anaweza akavaa na akapendeza, na haitajalisha wewe umeweza kuvaa mshono huo kwa wakati gani au kwa muda gani. Haya jamani, wale vipenzi vyangu ambao wanapenda mabwanga, nadhani tupo hapa. Bwanga hilo hapo limevutia sana. Angalia muonekano wa hiyo nguo. Cream imeweza kunashuka shamiri sana katika muonekano hiyo ya nguo, lakini pia tuna mkapo ambayo red and white imeweza kuvutia sana. Na huwa anasemaga sana kuhusiana na red and white inavyoweza kunogesha sana katika muonekano wa nguo hizo ambazo tutakazozichagua. Na ndio maana pia nilishia kuzungumza katika video iliyopita kwamba ukipendelea sana kuvaa nguo za rangi ya white unakuwa unapendeza sana. Mimi huwa napenda sana kuvaa nguo za rangi ya white kama hivyo. Hiyo ni nguo moja nzuri sana na imeweza kupendeza sana. Short dress ina lesi mikononi, ni nzuri, imeweza kuvutia sana kwa muonekano wake. Siku ya leo nimeweza kuweka mishono mingi sana ya wedding, lakini pia tuko Afrika kama hivyo tunavyoona. Hilo ni vazi zima la Kiafrika ambalo mtu anavaa na akapendeza sana. Kwa muonekano wake unaona kabisa hilo vazi ni nzuri. Haya jamani, bado tunakaribia kuingia katika ndoa. Haya jamani, vipenzi vyangu, wedding ndo kama hizo, harusi zinazidi kushamiri. Muonekano wa hizo nguo ni nzuri sana na zinaonekana vizuri sana. Kapo sijawaacha bado, nimeweza kuweka mishono ya kapo kama hivyo tunavyoona. Blue imeweza kushamiri, outfit ni nzuri sana na imeweza kupendeza pamoja na gold kwa mwanaume. Haya, vilemba jamani, angalia muonekano wa hiyo nguo na nakshi zake, kilemba kilivyoweza kutulia na kimeweza kushamiri sana katika muonekano huo wa hiyo nguo hapo. Haya, kuna hilo vazi, wow, very nice one. Hilo vazi limeshamiri sana na lesi mikononi, angalia muonekano wake wa hiyo nguo imeweza kuvutia sana. Mimi sina la ziada, naomba tukutane next video, kuna mazuri zaidi. Bye bye.